Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah, sala na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na wote ambao watakaofuata mwenendo wake ila yaumil akhir. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Jamal Islam TV, tukiwa katika vipindi vyetu vile vile vya nasaha ambazo tunawaelimisha ndugu zetu Waislamu ambao wanatutazama katika chaneli yetu kutoka ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tunakukaribisheni tena kwa mara nyingine muweze kufuatilia vipindi vyetu, na moja kwa moja katika vipindi vyetu leo tukiwa tena na Sheikh wetu Sheikh Jamal Swaleh, tukiweza kukaribisha kwa mara nyingine katika studio. Karibu sana.
Asante.
Ndugu zangu Waislamu, katika iman ni kwamba leo tulikuwa na swali limoja la kumuuliza Sheikh wetu ili tuweze kupata faida mnamo jamii yetu ya Kiislamu, hasatan kwa vijana. Sheikh wangu, kuna jambo ambalo linasibu umma hasatan kwa vijana. Unajikuta kwamba kijana anapigana sana, anajitahidi sana kupiganisha huku na huku katika hali ya kutafuta maisha, lakini moja katika mafanikio ni kwamba anaona kwamba hakuna chochote ambacho anafanikisha, bi maana anatumia nguvu nyingi, kuchoka, kila analojaribu linashindikana, linakosekana. Kwa hiyo nini anachotakiwa kufanya huyu labda kutokana na hili jambo ambalo lipo katika jamii, kwa sababu ukizingatia kwa umma au haswatan katika mazingira ya kisasa, ukimtazama kila mmoja analia kwamba labda hali ya maisha imekuwa ngumu, nikijaribu huku na huku mambo yanashindikana. Kwa hiyo nini haswatan ambacho labda unaweza ukanasihi umma, kipi kifanyike kutokana na hali hii? Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Niseme kijana wangu ni kwamba kama kumbukumbu sijakosea, kuna swala kama hilo nimepata kuulizwa hapa hapa katika siku nyingi zimepita nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini si tatizo. Kukariri kwa sura ile ya swala lile ni dalili tosha kuwa ni kitu kweli kinasumbua vijana.
Kinasumbua sana. Ndiyo.
Kinasumbua vijana. Acha leo tukijibu kwa namna hii. Kwanza la kuelewa ni kwamba unajua vijana mko vizuri.
Ndiyo.
Mko vizuri. Binafsi mimi nikitazama naona asilimia kubwa mko vizuri.
Ndiyo.
Lakini nikubalie pia nikwambie kuwa mna vurugu.
Ndiyo.
Mko vizuri na mna vurugu nyingi.
Sawa sawa.
Na hizo vurugu zinafanya ule uzuri kidogo unafanya nini?
Unabadilika.
Umeuliza hapo na kusema kijana anapigana sana na nani sana, lakini hafiki, mambo hayaendi. Ulitegemea nikupe majibu, labda huyo anawangiwa sana. Wawanga wengi, wachawi wengi, wewe nenda ukafanye hivi. Hapana, hapana, anaweza kuwa mwenyewe anajiroga.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawa ye mwenyewe ni sehemu ya tatizo. Pale atapojitambua akajiweka sawa, anaweza akatembea na akaondosha tatizo.
Akatembea.
Kuna kitu kimoja Bwana Rama, chukua hicho, kitakusaidia na kitasaidia vijana wenzako wengine.
Ndiyo.
Katika maisha hupaswi kuishi bila mashrua. Kwa lugha nyingine ya kitaalamu wanasema projet.
Sawa sawa. Projet.
Sawa, mradi. Usieshi bila mradi.
Sawa sawa.
Sawa. Sijakusudia mradi kusema una mradi sasa unafanya kivitendo, yani mradi uko, hapana. Mradi mwenye akili. Unaseti mradi mwenye akili. Kijana mwenye kujitambua anakuwa anatembea na yuko na mradi mwenye akili.
Ndiyo. Sawa sawa.
Utajiuliza, shekhe, nitaseti mradi mwenye akili sitanizidi kunivuruga zaidi, sina kwanza hiyo pesa. Alafu vipi nitaweka mradi akilini na mradi ni pesa, si ndio?
Na hizo huwa zinatokea hizo kauli kwa vijana.
Nimejua ndio suala linaweza kuja baadaye, mimi nimetangulia kuna nani hivyo.
Ndiyo. Kiasi kwamba unaweza ukamfuata kijana, labda umempa fikra ya kufanya jambo kadhaa, kisha kalitazama, unaona labda pesa ambazo hana, nakwambia siona kama umeniletea upuuzi.
Mradi
Kitu ambacho sina kwenye mfuko unaniletea.
Kijana hajitambui. Yule amekuletea fikra ya jambo kadhaa na nini na hivyo, hata kama hajakupa pesa, huyu ndio ungenyosha mkono kaambia asante, zakallahu khair.
Sawa sawa. Mm.
Unaona, kuwa na mradi kichwani,
Ndiyo. Ndiyo.
faida zake ni hizi. Moja ya kuwa na mradi kichwani, siku zinavyokwenda, si wewe hujapata ile pesa ya kuweka ule mradi mwenye vitendo, siku zinavyokwenda itakufanya kwenda unakosoa ule mradi wako.
Mm. Ndiyo.
Umekwisha nifuata?
Sawa sawa.
Kiasi ambacho kama ungeufanya kule mwanzo ungekuwa na zile pesa, wakati umekuletea ule mradi ukaufanya kule mwanzo, huenda ungeanguka hapo mbele ungeanguka.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini siku zinavyokwenda unakwenda unaukosoa, kumbe da, hapa nilikuwa nimekanyaga pabaya, ukivifanya hivi vinakuwa hivi.
Hapo nilikuwa nimekwenda vibaya. Mm.
Unaona, siku zinavyokwenda unakwenda unaweka kwenye hali bora zaidi, lakini devoir unakwenda unajipa, unaona kiakili.
Sawa sawa. Mm.
Lakini faida ya pili, inakupa kasi ya kujituma zaidi.
Ndiyo.
Kujituma zaidi, kwa sababu hapa katikati nina mradi na unahitaji uwezo na malengo.
Ndiyo. Maana una malengo. Sawa sawa.
Inanipa kasi ya kujituma. Mimi sibweteki nikakaa kunyosha mikono na hivyo na nini. Niko na malengo kichwani, na haya malengo ili nifike inabidi nijitume.
Pambane nifike pale.
Sawa?
Sawa sawa.
Aha, ni ule mradi. Unaona kitu umekutuma.
Ndiyo.
Inakupa kasi ya kujituma zaidi.
Ndiyo.
Lakini la tatu, faida, utapofikia kumiliki sasa ile nguvu ya kuweka ule mradi mwenye matendo.
Mm. Mm.
Sawa, umemiliki ile pesa, nimebuni mradi, mradi wangu unaniomba 100,000 na nimeipata ile 100,000, ninaipeleka wapi?
Mm. Ndiyo. Kwenye mradi.
Kwenye mradi. Hiyo ni faida, kwa sababu mradi ulikuwepo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ninaipeleka kwenye mradi.
Sawa sawa.
Lakini kama mradi haukuwepo, nimeanguka mwenye 100,000 hiyo hapo, wewe unaona naipeleka wapi?
Mm. Inakwenda huo.
Kununua kiatu. Kimeandikwa Yukon.
Ndiyo.
Kiatu kikubwa sana na nini, kwa sababu sina mradi.
Ndiyo.
Unaona?
Ni kweli.
Sina mradi.
Ndiyo.
Nimepata ile 100,000 naipeleka wapi? Nabadili simu tu.
Naam.
Naipeleka msimu tu. Unaona? Kwa kichwani palikuwa wazi, hakuna mradi.
Sawa sawa. Ndiyo.
Lakini pakiwa palikuwa mradi, viatu mimi navipita wima, soko la viatu.
Ndiyo.
Simu mimi sitazami. Sijui matisheti na nini, mimi nayapita wima.
Mm.
Natazama wapi? Natazama kwenye mradi wangu umenisumbua muda mrefu kwa akilini. Sasa nataka kuingia ndani ya kitendo.
Sawa sawa.
Unanifuata vizuri?
Ndiyo.
Ndio nimesema kijana asiyeishi bila nini? Asiyeishi bila mradi.
Bila kuwa na. Sawa sawa.
Projet inakuwa iko kichwani, inasaidia na ina faida kubwa sana.
Ndiyo.
Ina faida.
Hilo linanikumbusha kipindi kimoja nilikuwa nimekaa kwenye baraza la baadhi ya vijana ambao walikuwa wanakaribia kuchukua pesa ya urithi. Wakafanya kitu kama hicho, nikawa nimependezwa nacho sana. Wakasema kabla hii pesa haijatujia, tunatakiwa tukae chini tuwaze kila mmoja atakayepata fungu lake atafanya nini, tumjadili, kama aliwaza kizuri tumshauri. Alhamdulillah, walivyozipata vile walikwenda vizuri sana. Ndio naona jambo kama hili kabisa ulizungumza ni kweli.
Na kama wangekuwa hawana mradi yao na pesa mbaya ya urithi, kwa sababu umeipata bila kuitokea jasho, hiyo ndio unaiteketeza vibaya sana shekhe.
Ndiyo. Ni kweli. Kabisa kabisa.
Migahawa inakusajili kule kwa nani, maana wewe mzee wa starehe, kwa sababu ni pesa imekuja kiulaini, haujaichokea.
Ndiyo. Imekuja kiurahisi. Ndiyo.
Lakini wao walifanya kitu kizuri, wakabuni haraka mradi kabla meza ya urithi haijampa kila mtu cha kwake, wakawa wako na mradi au wametembea vizuri.
Haijafika. Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unanifuata Sheikh?
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni faida. Lakini pia si tatizo kijana kuwa na mradi zaidi ya umoja akilini.
Mm. Mm.
Unaweza kuweka mradi umoja mbele, ule mradi ukawa sio mradi tena, itakusumbua.
Ndiyo.
Naweka mradi A, B, C, miradi tofauti iko kichwani, natembea nayo na nakwenda nazungusha namna gani nakwenda naiweka sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mwa ile miradi yangu mitatu minne, najua wa kwanza ni huyu, Iwapo patafunguka zaidi, wa pili ni huyu na watatu ni huyu.
Mm. Oh.
Sawa sawa Sheikh. Maanake kuna ile ninaipa kipao mbele.
Sawa sawa.
Hiyo ni katika njia za maisha, namna gani mtu inabidi atembee.
Mm. Mm.
Asiweki vitu vitatu vinne alafu hajui cha muhimu sana, cha kwanza cha wapi, cha itamvuruga pia.
Ataanza cha wapi?
Ana miradi lakini inamvuruga kwa sababu hakutazama naanza na kipi na nafuata kipi.
Sawa sawa. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Unaona? Hiyo ni nani muhimu sana, inaitwa fiqh al-aulawiyat, maanake kujua cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Siwezi kwenda kwa cha tatu, hichi cha kwanza bado, hiki ndio muhimu zaidi, hiki ni vile, hiki ni hivi.
Mm. Na katika hilo shekhe wangu, labda kuna watu ambao labda wana tatizo labda la ufahamu, labda anataraji labda afanye baadhi ya mambo, kufanya baadhi ya project, lakini kwenye fikra labda hana upande wa fikra. Kwa hiyo unamnasihi nini?
Kwenye fikra hana upande wa nani wa fikra, atulie, atazame watu na watembelee watu ambao anaona anaweza akapiga goti na kanani hivyo.
Mm. Ndiyo.
Sio kila mtu.
Ndiyo.
Atulie, atazame, anaweza kuanguka kwa mtu ambaye ana khibra na mambo hayo, na akawa amemshika mkono akamnasihi vizuri.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona, nipo pale nimesema kuwa na miradi 1, 2, 3 ni jambo zuri, lakini awe imejua namba 1 ya wapi, ya pili ya wapi, ya tatu ya wapi.
Mm.
Hiyo nayo inavuruga pia vijana.
Mm. Ndiyo.
Anaanza na cha umuhimu mdogo, anakimbia nacho, amesahau cha umuhimu mkubwa.
Amesahau cha muhimu.
Unaona?
Ni kweli.
Na labda huku hajafika kwenye mafanikio mazuri, na hiki kimempita pia.
Mm.
Nguvu kubwa alimalizia kwenye kitu ambacho hakijawa na umuhimu mkubwa kwake.
Kweli.
Unaona? Lazima uelewe kipaumbele ni cha wapi. Mfano mdogo kielimu waliweka, nikupe nani kidogo uchemshe, kuchemsha bongo wanaita.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Kuchemsha bongo.
Nikurudishe kwenye miaka kule labda 1980, 85.
Mm.
Dunia iko kule, ndio nakurudisha kwenye mfano.
Ndiyo.
Wewe umekaa, lakini chumbani ambapo upo mke ametoka, halafu ameacha katoto kenu kadogo sana, katoto kachanga sana, bado kalizaliwa, lakini kanaweza sasa kujigeuza, huwa kanabiringita, kanajigeuza, kaguruguru sana katoto, kamelala kwenye kitanda.
Mm. Mm.
Sawa, moja hiyo.
Ndiyo.
Ya pili, mna ukame ndani ya nyumba yenu, shida sana, ambapo tukipata 100,000 inatukwamua.
Mm. Ndiyo.
Halafu kuna ahadi ya Rashidi kule Uingereza,
Mm.
ametuahidi anaweza kutusukumia hiyo 100,000.
Ndiyo.
Mawasiliano ya sisi na Rashidi ni simu iko nyumba ya 7.
Mm.
Hapajawa simu za mfukoni hizi wala nani, ni simu tunaipokea kwa jirani wa 7, ndio ana simu.
Ndiyo. Kwa jirani.
Tena zile sijui umezidiriki, kuna simu zilikuwa unazungusha hivi alafu unaisubiri inarudi.
Ndiyo, unazungurusha. Nazipata hizo. Ah.
Sijui wenye kuyapa majina wanaosema zilipendwa.
Wow. Zile ni zilipendwa kabisa.
Sasa lile simu ndo mnapokelea kwenye nyumba ya 5 ya 7 kule kwa jirani.
Ndiyo.
Ndio mmempa Juma kule Uingereza namba zile, sawa.
Mm.
Na simu hiyo ina matatizo, ikikata kakukoseni kukupateni tena labda baada ya wiki.
Ndiyo. Shida.
Unaona huko nimefuata vizuri.
Mm.
Sasa Juma na ile namba yenu, sawa, na mnahitaji kwake hiyo 100,000 na shida imewabana kweli, sawa.
Mm. Ndiyo. Sawa sawa.
Aha, la ngapi hilo? La pili.
La pili.
La tatu,
Ndiyo.
mnahitaji kula jikoni. Mama watoto wako ameacha sifuria jikoni,
Ndiyo.
sawa. Jiko liko kule masafa, sifuria kule jikoni.
Mm.
Kwa dakika hiyo hiyo, kwenye muda huo, harufu ya chakula, rehe ya chakula inatoka kuwa kunaelekea chakula kuungua.
Natoka. Mm.
Unafata?
Na wakati huo huo unanusa rehe ya chakula kule jikoni, mtoto kitandani yuko anabiringita analia, anaweza anguka huyu, ikatokea ajali kubwa, labda kuvunjika mkono au hivyo, unaona.
Mm. Niko na biringiti. Mm.
Na wakati huo huo jirani wanagonga mlango, wanakwambia njoo uitike simu ya nje inakuita, ile ya Juma kule jirani, nyumba ya 5.
Ndio. Simu.
We unaanza cha wapi?
Allah musta'an.
Unakwenda kwenye sifuria kuokoa kwanza chakula, au unamuwahi mtoto huyu asianguke kitandani, au unakwenda kuitika simu ya Juma.
Mm.
Vyote vimekuja kwa wakati mmoja.
Kwa kweli na vyote ni muhimu.
Ona bana Rama, hiyo ndio inaitwa fiqhul aulawiyat.
Hiyo kwa kweli
Maana mtu katika kufahamu kikubwa kidogo kidogo.
chemsha bongo kabisa. Mm.
Usianzi kitu hakina umuhimu, unaacha vya umuhimu.
Vya muhimu. Sasa hapo unafanyaje shekhe?
Mimi nimekuuliza Rama, mimi nimekuuliza wewe tena unaniuliza mimi. Mimi nimeleta nani karibu ili uelewe kipi unakipa kipaumbele.
Kwa sababu mm. Mm.
Sifuria linaungua chakula ile, simu inaita, mtoto huko ameanza kohoa kohoa, atajigeuza huyu ni mguruguru, ataanguka, inaweza kutokea ajali kubwa.
Mm. Anaweza akaanguka.
Cha wapi mtu anaanza nacho?
Mm.
Hiyo kitaalamu wamewekaweka ndani ya vitabu mifano ya namna hiyo kumuonyesha mtu atembee vipi katika maisha yake.
Mm.
Unaona?
Sawa sawa.
Anaweza pata mtu mapesa hayo cha umuhimu kikubwa na nini, ndio imekwenda kuleta li TV likubwa.
Mm.
Amenani ndo ameona muhimu, kumbe TV kwake haijawa, ilikuwa ni mradi wa mwisho kabisa, wala hauna nafasi kwenye muda huo.
Ilikuwa haina nafasi.
Unaona, huyu fiqhul aulawiyati hana, anahitaji kusaidiwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni kitu kingine cha kufanya nini, cha kuelewa. Ona dini yetu haijaacha kitu.
Ndio.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizama mifano hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kama wallahi wasomi wote sijui tunawaita wasomi wakubwa wangerudia kwa msomi mkubwa wasomi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wangeona mambo mengi sana.
Sallallahu alayhi wasallam. Kweli.
Iko hadithi anamtuma sahaba anaitwa Muadh kule Yemen kwenda kufikisha dini, ujumbe wa Allah.
Radhiyallahu anhu. Mm.
Alimwita akamwambia Muadh, sikiliza nikwambie, ukifika kule jambo la kwanza kuwalingania wale watu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Mm. Anna Muhammadan Rasulullah. Ndio.
Sawa. Kisha Mtume akamwambia fa inhum ata'uka lidhalik, wale watu ukapata bahati wakakutii kwa hilo la shahada, wanaelekea wanazitoa shahada, faalimuhum, wajulishe wafundishe kuwa Mwenyezi Mungu amewalazimisha kuswali swala 5 kwa siku.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Baada ya nini? Baada ya shahada.
Shahada.
Bimaana usianzi kwenda kuambia watu kuswali hawajashahidilia.
Ajaib. Ndio.
Unaona ile kupangilia.
Ndio.
Anza cha kwanza, wakikutii kwa hilo la shahada wapeleke sasa kwenye swala.
Ndio. Mm.
Wakikutii kwenye swala wajulishe kuwa Mwenyezi Mungu ameweka katika mali zao, unaona, fungo fulani linatoka kwenye kujiweza linakwenda kwa wasiojiweza, zaka.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Unaona, unagisia amekwenda.
Sawa sawa. Kwenda napangia.
Wakikutii hama hapa, wakitii hilo nenda kwa hili. Unaona?
Mm.
Sasa ndio nikasema vijana wako vizuri, lakini mna vurugu. Vurugu ni hilo, hiki akijawa sawa mtu amekwenda hapa, huku penyewe hapajakaa sawa, mtu amekimbia pale.
Mm.
Unaona, anajikuta vyote hivi hakuna kilofaulu kilofanikisha na hajafika popote.
Mm. Kukosa vyote.
Matokeo yameanza kosana na bibi, shangazi, wananiroga, wananiwangia, mwili wangu wamekwisha uchafua, na kwenda kutazama nyota yangu imeharibiwa, wameniiba nyota.
Mm. Ndio.
Nyota inaibiwa, yani ana nyota Unakuta matatizo hayo shehe wangu.
Ni kweli.
Ndio nikasema ni kiasi ya mtu kujipanga, akijitambua akajipanga, akapata wanasihi wazuri, muko vizuri, mnaweza tembea na mnaweza fanikisha, fursa bado zipo, lakini vijana labda hawajajitambua.
Kweli. Ndio. Mm. Allahu akbar.
Mimi nimemaliza.
Kwa kweli jambo hili na imani kwamba kwa mwenye kuwa na fahamu atakuwa amelizingatia.
Hususan ulichokizungumzia, maana inaashiria mtu anapokuwa katika project, kama ilikuwa ni project ambayo alikuwa na fikra nayo, asijaribu kufikiria kwanza kuenda kufanya zingine kabla hajalikamilisha hili, mpaka aone kwamba alilikamilisha. Na hili linatokea sana katika jamii, jikuta mtu yuko huku yuko huku, lakini pote yuko katika kujaribu, bi maana hajafikia kwenye malengo. Mwisho wa siku yote yanakosekana.
Na Waarabu wakasema mwenye kupanda farasi mbili matokeo atachanika tu mara mbili.
Ndiyo.
Panda farasi mmoja.
Ni kweli.
Unaona Sheikh, halafu vile vile na huyo mradi wake anakuwa na watazama watu walibobea ndani ya miradi kama hizo, walipavuka vipi, walipita vipi, anawasogelea na iba busara kwao.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo inasaidia.
Bila shaka na imani kwamba tumefaidika na faida ya leo. Kwa hiyo vijana, tunakuombeni muzidi kufuatilia chaneli zetu, kwa sababu ni zenye kuwaimarisha na kuwafunza namna gani mnatakiwa kuishi katika ulimwengu hii, na Allah atuwekee taufiki katika haya. Tunakushukuru tena kwa mara nyingine kutupa nasaha Sheikh wetu. Allah azidi kukuhifadhi na kukuleteni tena katika studio zetu ili Waislamu wazidi kupata faida. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.